Miaka mingi nyuma, 10 nyuma, tulikuwa tunapata maji hatuna wasiwasi. Lakini sasa hivi imekuwa miaka inafika miaka 4 5 nyuma, maji hatupati kabisa. Tunatumia maji ya chumvi. Ukiona hivi visima hivi vimechimbwa kwa sababu ya shida ya maji. Sasa ujue kama kuna shida ya maji, kwa sababu mpaka visima tumechimba hivi, lakini haya maji yana huwezi kupikia chai, huwezi kupikia chakula ya chumvi, nguo zinaharibika, lakini ndo tunatumia haya ya ZAWA hatupati kabisa, na kulipa tunalipa. Lakini sasa huu mradi mkubwa uliokuja uloletwa ambao kuna tenki kubwa hapa limejengwa hapa mnara wa mbao, tukajengewa hizi chemba hizi, maji yapo. Kwa sababu siku moja lilipasuka maji siku tatu tunatafuta watu wazawa waje kulifunga, ina maana maji yako mpaka hapa, lakini sisi juu hatupati, tunatumia maji ya chumvi ambayo yanatuathiri sasa hivi, maji ya chumvi kwa sababu hayako salama.
Laini ya ZAWA unayo? Laini ya ZAWA unayo?
Kila mtu ana laini mbili hapa. Baada ya kukosa maji ya ZAWA, kila mtu akaunga maji ya chumvi. Kwa hiyo kila mtu ana laini mbili. Na haya maji ya chumvi unajua tunayapata wapi? Kutoka jumba namba 1 pale kimechimbwa kisima. Hiki hapa kina matatizo kwa sababu tunatia hapa, naona mapaipu haya yanapasuka, inabidi ehe.
Yanapasuliwa na gari.
Kwa hiyo kisima chingine kile pale cha chumvi, jumba namba 1 kule ndio tunapata. Inakuwa shida.
Sasa
Kwa hiyo tunaomba mtusaidie.
Mmesikia vipi kiongozi?
Tunachofanya sisi, tutakuungieni laini nyingine mpya, tuachane laini za zamani ili zitoke kwenye bomba ya zamani zije kwenye laini mpya.
Eh. Ndio. Mpya.
Tutaiunga laini mpya ije mpaka kwenye connection yako ya zamani, alafu tena juu unamaliza.
Pale chini. Ah, hiyo hamna shida hiyo.
Sawa, inahama tu kutoka kwenye nani mpya, na shilingi moja hutaki kulipa kwenye hili, tunafanya wenyewe kwa mteja ambaye halali, ambaye hatumtambui, aanze upya,
Ndio safi sana hiyo. Hamna shida. Register ambaye. Eh.
Basi hii sote tunatambulikana.
atulipe gharama zetu zote.
Maanake hivi mpaka leo tunaletewa madeni kuzawa.
Hilo liwe very clear. Mheshimiwa, kuna wengine mpaka leo hawajasajili humo, wanatuibia maji.
Ah, moja mie.
Hakuna maji, hakuna maji. Mimi mwenyewe hapa nimeunga sijawahi kupata maji kwa maana mashine sina sasa kile
Sawa sawa, si
Sheha yule
kidude.
dokumenti zako unazo kwamba wewe ni
nani bwana Faridi.
Hamna sasa kile kidude.
mteja
Mimi sikwambii uongo, mimi tokea ilipokuwa
Sasa hii inaitwa sheha ya Madema sasa hivi.
idara.
maji bure, idara ilikuwa maji bure.
Kwa jina lake
Baada katika maji bure, maji akawa hayatoki tena, ndo tukaanza system ya kisima, tukachangishana, tukachimba visima hapa.
Basi tunatumia kisima tu. Hata kile kimashine hatuna.
Hadi nafika miaka 25, nafika miaka 25 sasa hivi. Tunatumia maji ya kisima, ndio hii hapa maji ya chumvi tunatumia.
Chumvi. Hatuna hata zile mita.
Hata register ile ya ZAWA mimi sina, sema uongo.
Mimi nafahamika.
Sina kabisa register.
mimi nayo ya ZAWA.
Na mie
Madeni mpaka leo naletewa message.
Tunasema kwa mtu ambaye hajawahi kuunga maji ya ZAWA, yeye ina maana afuate taratibu za kuungiwa
Eh.
Naletewa message.
na atalipia gharama.
Zapo hiyo hamna shida.
Ambaye mteja wetu wa zamani hataki kulipa shilingi, tunamuunganisha tena upya kwenye laini mpya, aendelee kupata huduma kama kawaida.
Ndio.
Basi tafurahi sana mkitufanyia hata kesho sisi wetu kwa basi register.
Hilo halina shida. Inshallah.
Mtatona mnyi mkifanya asubuhi sisi jioni tuta register tayari.
Inshallah.
Chumvi imetufika hapa chumvi. Yaani
Asalamu alaykum.
Salam salam.
nakwambia kwa sisi tunakunywa tushazoea, lakini nyinyi
Meya, mteja mpya vipi malipo yake?
Eh?
Kabisa. Mteja mpya malipo yake.
Mteja mpya, mkurugenzi biashara, swala lako hilo.
50,000.
ndio alfa hiyo 50.
Ah, basi kesho nakuja nami
Kiongozi, maji hulipi sasa hivi?
Na?
kujiunga.
Maji hulipi tena kwa mwezi?
Asubiri mpaka tuje tukianza maji
Hauna la kuwaza. Unalipa.
Ah, kulipa utalipa.
unalipa kama hujaregister.
Unachangia.
Lakini yapo kila siku.
Unachangia sasa.
Eh?
Yatakuwa kila siku.
Kulipa sasa ile likija gari, hii kuchangia tu.
Muhimu kuyapata, kuchangia sisi kawaida tunachangia.
Tunakaa sana lakini maji kuyapata tunakaa sana.
Wewe.
Mtapata inshallah. Ndio tunaunga laini mpya ambayo muda wote ina maji.
Ndio sasa hivi unaona.
Kwenda lengo letu sisi yapatikane muda wote.
Nikipata hiyo ofa kesho nitakujiunga na mimi.
Kwa hiyo tuianza lini Hassan?
Jumanne. Kesho vipatikane vifaa. Jumanne kazi ianze.
Kesho vifaa vitapatikana vya kuanzia hapa
Kwa kuanzia, vya kuanzia. Tutaagiza vingi kiwandani, lakini tutatafuta supplier wa ambavyo wanavyo roli za three quarter zenye viwango vizuri hapa hapa Zanzibar.
hapa,
Angalau roli 10 tuanze nayo kazi ili isisimame. Huku tunaagiza kiwandani, zikija zikutane, zisiwahi kuisha.
Sawa.
Ulipaji wa mwezi utaendelea vile vile, mita unaendelea.
Mita, utasomewa mita yako uchotumia ndio utakacholipia. Ukitumia kidogo utalipia kidogo, alhamdulillah.
Angalia kuna ofa bomba usiongezeni, mimi nenda kulipia kesho Jumatatu.
Ukilipa kingi
Kuna ofa 50,000 naenda kulipia kesho.
ya kuunga.
Kishaanza
Watakapokuja site wanaitambua nyumba yako ili wakiunga wajue mita hii Bwana Makame Jecha tunakuungia, lipa.
Eh.
Mtu atakuja hapa hapo, unalipa hapa kwa mashine, mambo yamekwisha.
Kwa mashine hapo hapo eh.
Wala utahangaika.
Tunamtafuta nani sheha.
Share. Hayo kuja mimi tena tukimpiga simu hapo, labda anafika kwa serikali.
Watakuja site hapa, wala msihangaike kwenda huko.